كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. على الثناء والمجد أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى إلينا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين، لك ذاكرين، طائعين، إليك مخبتين منيبين. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا وسدد ألسنتنا واسلل سخيمة قلوبنا يا كريم. Tumekutana tena katika majlisi ya tatu ya mfululizo wa rududi hizi za kiilmu. Kwenye majlisi yetu ya kwanza tulikwenda zaidi kwenye kujibu makala yake Sahib Tantana, makala yake ambayo ameandika kujitetea na kulia kwamba anaonewa, watu wamekata maneno ili wamtuhumu tu na kutaka kumwangusha kwa sababu ya chuki na uhasidi. Maneno yake hayako hivyo, lakini watu wameyakata ili wapate njia ya kumtuhumu kama ilivyokuwa ada ya watu wenye kuwahusudu wenzao. Kwa hiyo yeye hajasema suala la kuruhusu watu kwenda kusoma kwa mtu fulani na mtu fulani. Jambo alilozungumza yeye ni suala la kukubali haki kutoka mahali popote. Ndio muhadhara wake ulivyokuwa, ukiusikiliza tangu mwanzo mpaka mwisho, yeye amesimama kwenye jambo hilo na msimamo wake unaungwa mkono na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Na yeye alipomtaja Sheikh bin Uthaymeen, sio lazima alete maneno yake kama yalivyokuwa, hata kwa maana tu inatosha. Akawa amejiiliza hapo, ikawa ndio mwanzo na mwisho katika makala yake ile. Kwa ufupi, hakuna la maana aliloliandika ambayo inaweza kuitwa kwamba hili ni la kielimu, ila kwa wajinga, ila kwa wajinga au watu wenye ushabiki, kwa kuwa aliyetajwa au aliyokusudiwa ni mtu fulani, basi watashabikia tu kama ilivyokuwa ada.
Lakini kama kuna jambo kubwa la kielimu alilolizungumza kalitetea, hakuna. Kwa hiyo sisi tukazungumza kwenye majlisi yetu ya kwanza kuonyesha kwamba ulikiandika sicho. Wewe wazungumza kwamba maneno yako yamekatwa, kwa hiyo yametofautiana na kile ulichokizungumzia tangu mwanzo. Sisi tukwambia yale uliyozungumza mwanzo hayana shida, jisikilize tena vizuri toka mwanzo mpaka mwisho, sisi hatuna shida nayo. Alafu ukifika wakati wa maswali, hebu msikilize yule muulizaji watatu, msikilize vizuri. Na naamini kwamba wakati ulipoandika makala yako hiyo ulirudi kusikiliza audio yako na video yako ya muhadhara, na kama ulirudi ukafanya hivyo utajisikia mwenyewe, bila shaka ulijisikia na ulimsikia muulizaji alichokizungumza, alichokiuliza. Auliza mambo mawili. Suala la kuwasikiliza, kuna watu wanawakataza watu wasiwasikilize mashekhe fulani na shekhe fulani, na haifai kuchukua chochote kutoka kwake. Hili swali lilivyoulizwa, wewe ukalichukua lote lile ukalifinya kwa pamoja, ukalifanya jambo moja, ukadai kwamba hivyo ndivyo alivyosema Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen kwamba watu wachukue haki hata kutoka kwa sheitani, wachukue ilmu, na haki ndio ilmu na ilmu ndio haki. Kwa hiyo sisi tulichokisema ndio kile kile tulichosema Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Ulipoambiwa lete maneno ya Ibn Uthaymeen ukawa hana. Na ndio maana alipoandika katika makala yake akasema sio sharti nilete kama alivyosema Ibn Uthaymeen. Sasa mimi nataka kulikazia hili kwa leo, nataka some kidogo maelezo ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen kwa sababu tushamaliza nukta ya kwanza, naitilia nguvu tu. Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, sio maneno mageni nataka kuyasoma, ni maneno ambayo kila mara tulikuwa tukiyakariri sisi katika ukurasa 140. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika kitabu hiki Sharhu Hilyati Talib al-Ilm, wakati alipokuwa akiyasherehesha maneno ya Sheikh Bakr ibn Abdullah Abu Zaid, kitabu Hilyatu Talib al-Ilm, Sheikh Bakr ibn Abdullah Abu Zaid ana kitabu hiki na Sheikh amekisherehesha Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahumullah ta'ala. Akasema maneno haya, si Sheikh amesema, Sheikh Bakr rahimahullah asema fa ya ayuha at-talibu idha kunta fi as-sa'ati wal-ikhtiyar fala ta'khudh an mubtadi'in, kurasa wa 137 137 anasema talib ilmi, wewe ukiwa uko katika hali ya ukunjufu na khiari, usichukue kutoka kwa mzushi yoyote. Usichukue nini? Haki. Ilmu si ndio haki na haki si ndio ilmu. Usichukue kutoka kwa mzushi yoyote. Fala ta'khudh an mubtadi'in rafidhiyin au kharijiyin au qadariyin au quburiyin. Yani maneno Sheikh Bakr Abu Zaid rahimahullah, usichukue kutoka kwa mzushi wa aina yoyote, awe ni mshia au katika khawarij au ni murjia au ni qadari mwenye kupinga qadar au ni sufi kuburi wa hakadha, mpaka mwisho wa maneno yake Sheikh hapa. Maelezo haya hapa chini Sheikh akasema yustafadu min hadha alkalam, hupatwa faida kutokana na maneno haya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, Annahu, kwamba mambo yalivyo, kwamba hali na shani, la yanbaghi an tajlisa ila mubtadi'in, haitakikani wewe kukaa kwa mzushi, walau kanat bid'atuhu khafifatan ka bid'ati al-ash'ariyya, ijapo ikiwa bid'a yake ni nyepesi kama bid'a ya kiash'ariyya. Hapo amemaliza taaliki ya maneno haya. Sheikh Bakari yeye akaendelea kwamba wewe hata ufanye vipi huwezi kufikia kiwango cha wale wanaume, watu wa ilmu waliokubwa, waliokuwa na itikadi sahihi katika dini, wenye mafungamano madhubuti na Allah, waliokuwa na mtazamo mzuri sahihi, ukawa unaweza kufuata athar. Huwezi kufikia martaba yao isipokuwa illa bihajri almubtadi'ati wa bid'ihim. Sheikh Bakri maneno yake mazuri anasema, fa innaka lan tablugha mablagha ar-rijal, wewe hutafikia mahali walipofikia watu wale wanaume wa kisawasawa, huwezi kufikia hapo. Akawataja hao rijali kwamba ni sahiha al-aqdi fi ad-din, matina al-ittisali billahi, sahiha an-nadhari, taqfu al-athar. Anasema illa bihajri al-mubtadi'ati wa bid'ihim, isipokuwa kwa kumkata na kumgura na kumuhama mzushi wazushi na bid'a zao na uzushi wao. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala akaweka taaliki nyingine kwenye ukurasa huu wa 138, usikilize kwenye hiki kitabu Sharh Hilyati Talib al-Ilm, anasema dhahiru kalami al-musannifi annahu la yu'khadhu an sahibi al-bid'ati shay'un, annahu la yu'khadhu an sahibi al-bid'ati shay'un hatta fima la yata'allaqu bibid'atihi. Dhahiri ya maneno ya musannif ni kwamba mambo yalivyo, hapata chukuliwa kutoka kwa mtu wa bid'a kitu chochote, hata katika yale ambayo hayafungamani na bid'a yake. Huyu ndio Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah. Akaendelea akasema, famathalan idha wajadna rajulan mubtadi'an lakinahu qawiyyun fi ilmi al-arabiyya, kwa mfano tutakapomkuta mtu mzushi lakini ni mtu madhubuti katika elimu ya Kiarabu, min balaghatin wa nahwin wa sarfin, fahal najlisu ilayhi wa na'khudhu minhu hadha al-ilm alladhi huwa qawiyyun fihi au nahjuruhu. Mtu yuko kawi katika elimu ya Kiarabu miongoni mwa balagha, nahwu, sarfa, je, tukae kwake na tuchukue kutoka kwake elimu hii na hali ya kuwa mtu huyo ni kawi katika hilo, au tutamgura, tutamkata? Dhahiru kalami shaykhi annana la najlisu ilayhi lianna dhalika yujibu mafsadatayn. Akaendelea na maneno yake shekhe akafafanua mpaka mwisho wake. Kwa hiyo haifai kwenda kuchukua kwa mtu mzushi. Haya ni maneno ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Lakini ukisikia neno la haki kwake likubali. Sasa kuna tofauti baina ya kukubali haki na kuna kuchukua kutoka kwa mzushi. Iko unasikia mzushi fulani ana darasa mahali fulani, wenda. Ana muhadhara msikiti fulani, wenda. Ana mauqi yake TV yake YouTube, wafungua wasikiliza. Ana mauqi yake katika internet huko, waingia. Haifai. Wafungieni milango watu wa bid'a, ndio maana yake. Ama kusikia neno la haki kwamba limetoka kwake, kwamba hii ni haki, chukua, lakini usimpe sikio lako. Hii ndio manhaji ya salaf, na huu ndio msimamo wa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen.
Sasa jambo hili liliulizwa katika ile majlis ambayo wewe ulitoa muhadhara, swali maalumu katika hili, wewe ukajuzisha, ukajibu kwa ujumla, na hoja yako ni Sheikh Muhammad bin Saleh Uthaymeen amesema. Huyu hapa Muhammad bin Saleh Uthaymeen asema, maandishi ya kwenye kitabu afafanua maneno yake. Kwa hiyo jambo lile tukawa tumelizungumza, na sisi tumtaka mpaka leo alete hayo maneno ya Ibn Uthaymeen, asilete ujanja ujanja kwamba eti kanukuu kwa maana. Hatutaki ujanja ujanja sisi, hatutaki mambo ya ujanja ujanja kama mambo ya sanaa sanaa. Hakuna sanaa katika dini, mambo kama hayo. Umesema lete, huna taraja. Oh, mimi nimesema kwa maana. Maana ipi? Na maana ndio hii tunazungumza hapa. Sasa katika swali lake, hilo ni swali la tatu ambayo ndio ilikuwa mzunguko wa makala yake, ambayo haina maana yoyote, haina maana yoyote katika mambo ya kielimu. Katika swali la pili nililitaja jana, tukasema huyu bwana aliulizwa na swali lilikuwa wazi. Kijana nilitanguliza kuleta utangulizi kidogo, maelezo kuhusu masala ya kuwasikiliza, kufanya talbisi katika haki. Kipande kile kikachukua muda. Pia tulipokuja katika suala la jarh, aljarh wa ta'dil, tukatoa ufafanuzi kidogo, jambo lile likachukua muda, lakini ilikuwa ni muhimu mambo haya mawili tuyazungumzie ili tufahamu huyu Dr. Islam ni mtu wa aina gani. Dr. Islam ni mtu wa aina gani katika da'wa hii? Manhaji yake ni manhaji ya sawa katika kuteremsha nusus na akwali za wanaochuoni juu ya matukio na mambo. Maneno yake na manhaji yake ni ya sawa. Yeye anachokizungumza kuwaambia watu ni kwamba wasisikilize maneno ya watu, kwamba fulani kasema hivi, fulani kasema vile, fulani kasema hivi. Msisikilize maneno ya watu.
Na hasilu aljawab ikhwani ni kwamba alibra sio kwa hukumu anayoitoa mwanadamu, anayoitoa mtu. Ibra ya kumkagua mtu ni ma yaqulu wa ma yasduru anhu wa ma yuallimu.
Hapa kama ikiwa ndio hivyo, sisi tumekusikia wewe umezungumza maneno haya baada ya kuwa umeulizwa swali. Huyu bwana ameulizwa swali na kijana yule kwamba kuna watu hapa kwetu Tanga wanajinasibu na salafia, wanajidai wao kwamba ni masalafi. Anasema
Mathalan, inatokea baina ya pande mbili, kuna shekhe fulani au mashekhe fulani ikawa wana mtuhumu shekhe fulani, na kuna baadhi ya mashekhe wengine ikawa zile tuhuma wanazikataa na kuona kwamba mtu huyo yuko sawa.
muulizaji anataka kujua pande mbili, hawa wasema yule shekhe hafai, hawa wengine wanasema hapana, hana neno, hafaa yule. Tumeelewana? Kwa watu wajinga huko mtaani ambao hawajasoma dini na wale waliosoma dini kidogo wanaojifanya wanaghera, sema sasa maneno ya nini baina ya mashehe kusema yule afaa yule hafai, kwani sisi? Kwa sababu wao kwao vitu vyote sawa, kila mmoja atumie kipaji chake. Kama vile usanii, una kipaji cha kuimba imba, una kipaji cha kucheza cheza, una kipaji cha nini fanya. Sasa wao waona katika dini pia ndio hivyo hivyo, watu wote kile wewe yule mwenye hili afanye, mwenye hili afanye, yani dini haina utaratibu, ili mradi tu uwe na kipaji chako. Kwenye dini hakuna hivyo. Sasa wao wanaona kwamba ile kusemwa shekhe fulani au shekhe fulani, kweli fujo zipo na watu wanafanya uadui, wanafanya bughdha. Alisemwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamesema maswahaba, wametukanwa, sawa.
Hilo jambo lipo, lakini haimaanishi kwamba mlango wa kuzungumza haki ufungwe. Tumefahamu? Sasa huyu kijana ataka kujua mashekhe fulani wanawakataza watu dhidi ya mashekhe fulani na kutahadharisha, shekhe fulani yule usiende kwake, usisome kwake. Hao wengine wasema wafaa. Sasa yeye hakutakiwa apite kimtaani mtaani. Yes, kasoma na PhD, apite kama vile daktari alivyo anavyotakiwa kwa daktari yake. Sasa yeye hakufanya hivyo. Kwa nini hakufanya hivyo? Kwa sababu hajaifahamu manhaji salaf, hana misingi hiyo. Siku moja nilimsikia katika hii kufuatilia fuatilia, sasa nataka kumjua huyu ni nani. Katika maelezo yake sijamsikia kwamba amekaa chini ya alimu yoyote katika maulama wa ahli sunnah wal jamaa, kwa vile alivyojizungumza yeye mwenyewe kwa YouTube. Hajakaa chini ya mwanachuoni yoyote katika maulama wa ahli sunnati wal jamaa, wanachuoni wakubwa wenye kuzingatiwa wanaojua da'wa salafia. Alifanya talbis kidogo pale, kwa sababu ninachofahamu kwamba yeye amesoma faru ya Jami'at al-Imam kule Rasul Khayma, Al-Imarat al-Arabiyya al-Muttahida, Imarat kule Jami'at al-Imam walifungua faru kule, naye wakati ule kwa kina Imarati kwenda kuswalisha tarawih kwa vijana wengi kutoka Kenya wanakwenda kuswalisha kule. Yeye alipata nafasi kule ya kusoma ile jamia, akasoma jamia mambo ya dini. Lakini baada ya pale akaomba nafasi ya masomo, sio ilikuwaje mimi sijui, wallahu aalam, lakini ameeleza pale akapata nafasi Malaysia, lakini alikwenda kusoma mambo ya sekula, akafanya shahada ya pili na ya tatu, digrii ya pili na ya tatu, mambo ya benki, sio mambo gani, kitu kama amesoma mambo ya benki, yani mtaalamu wa mambo hayo. Mmenielewa? Sasa sijui atakuja kutupinga kwamba hakuna. Mimi nachotaka kujua amekaa chini ya mwanachuoni gani wa ahli sunnah wal jamaa akaijua da'wa salafia, japokuwa mwezi mmoja. Tukikaa chini ya alim miezi miwili mitatu, ukakaa ukamsikiliza vizuri kabisa, na tayari wewe una elimu kiasi fulani, utafungukiwa. Sikwambii ukae miaka 5 7, utafungukiwa. Sasa hapa sizungumzi, hapa hatuko tena katika mambo binafsi kwamba tunataka kujua kwa nini ameingia katika jambo hili na anawaghuri na kuwadanganya watu. Tatizo kubwa limeanzia katika namna yake ya kuisoma ilmu. Kwa hiyo kama ana uwezo wa kueleza tarjama yake mara nyingine aeleze amekaa kwa chini mwana wa chuoni gani, akaisoma vizuri da'wa salafia, akaielewa. Si kwa hasad, awaambie hata wale watu wake, awapambe, awaambie namna alivyokaa, akasoma nini na nini, alafu basi. Lakini kilichobainika ni kwamba hajawahi kukaa chini ya mwanachuoni wa ahli sunna wal jamaa, japokuwa mwaka mmoja tu, kwamba huyu ni Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad asomesha, sasa nimekaa chini yake anasomesha kitu fulani na mimi nasoma sasa. Haijatokea. Kwa hiyo haya makosa aliyoingia, moja katika sababu ni hii. Moja katika sababu ni hii. Kwa hiyo mwanafunzi ataka kujua nini? Anataka kujua mgongano pindi unapotokea mgongano wa kauli za baadhi ya watu, hawa wasema hivi na hawa wasema hivi. Sasa yeye alitakiwa kujua kwanza hawa watu wanaogongana ni kina nani, ni wanawazuoni kwa wanawazuoni wagongana juu ya mtu fulani, au ni tulabu ilmi, pengine ni aqwiya mustafidun, au ni tulabu ilmi wanafunzi pengine wanaanza sasa kusoma, au ni watu wa mtaani tu wamekaa maskani wabishana.
Sawa. Sasa kijana akawa amelipasua wazi hili jambo, akasema mfano Sheikh Al-Albani rahimahullah aliulizwa kuhusiana na Salman al-Auda kwamba kuna watu wanamtuhumu kwamba yeye ni katika Ikhwanul Muslimin, al-Ikhwan al-Muslimun, huyu Salman al-Auda. Lakini Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala akajibu kwamba mimi sijui hilo kwamba yeye ni katika hao Ikhwan Muslimin. Akaendelea mpaka mwisho wa majibu ya Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala.